Stori yetu inaanzia hapa kwa dogo mmoja ambaye anaitwa Cha. Cha yeye ni yatima ambaye amepoteza wazazi wake wawili kutokana na ugonjwa ambao umekuta Korea kwa sasa. Cha kwa mawazo mengi na kupoteza familia yake akachukua jukumu la kutaka kwenda kujiua, lakini kabla hajachukua maamuzi, pembeni yake anakutana na mtoto mmoja wa hatari ambaye alikuwa anafanya yoga ambaye anaitwa Eoyun. Eoyun akamwambia kwa ishara tu na demu akajikataa. Hapa tunamwona mlinzi wa eneo hili na hapa ndani anapiga gitaa dada mmoja ambaye anaitwa Jisoo. Jisoo yeye ndoto zake ni kuwa mwanamuziki mkubwa na kuwa mshereheshaji, yani kuwa kama watu wengine maarufu Tanzania ama Kenya, Uganda, Mozambique pamoja na Rwanda pamoja na huko United of States of America. Hapa dada baada ya kusalimia salimiana na wapangaji ambao wote wapo ndani ya nyumba hii, anakutana na mchungaji mmoja na kupanda lifti moja, anamwambia sasa hivi naenda zangu darasani kufundisha watu imani. Lakini jamaa mchungaji akiwa anatoka na Bible yake, njiani anagongana na mtu na huyo mtu anaitwa Walk. Walk anaonekana na lundo jingi la mawazo, lakini kuna mtu kumbe alimkera na kumfungia ndani. Huyu jamaa biashara zake ni zile za haramu haramu, yani ukimzingua na kuzingua. Upande wa hapa anaonekana mlinzi anaambiwa taarifa kwamba kuna ugeni wako, na ule ugeni wake ulivyokuja alikuwa ni mwanamama mmoja ambaye huyo askari mlinzi wa hili kota alikuwa anahisia naye anataka kumtongoza, lakini yule dada alimletea samaki wabichi. Samaki wabichi wale walimpelekea jamaa kutokwa na damu puani, yani pua kama zimepata harufu kali. Cha alikutana naye akamwambia vipi? Akamwambia kuna mtu hapa anamgongea gongea, lakini sasa na maelezo naye nijue kama amekuja ama hajaja, kwa sababu kuna mzigo wake ambao ameletewa. Kumbe wale samaki aliambiwa achukue apeleke katika chumba cha mtu mmoja ambaye yuko humo ndani. Dogo alirudi kuendelea kucheza game na kucheza game, alicheza game, lakini akaona acha kwanza afanye deliver na yeye ya vitu ambavyo anapenda kula kama popcorn, na jamaa akamwambia popcorn zako zipo hapo nje, box nimeleta. Lakini kutoka nje kuangalia zile popcorn anakuta zimemwagika mwagika, yani kiasi ambacho yani kama kuna uharibifu mkubwa ambao umetokea. Mara punde sio punde anamuona panya, anamuona mtu anavuta kama kitu, lakini damu ni nyingi sana na kama mauaji mazito. Basi dogo Cha alirudi ndani na akajifunika blanketi, lakini ghafla hapa mlango wake ama jirani yake anagonga, anahitaji msaada. Dogo baada ya kuchukua simu na kuanza kuongea naye, jamaa anamwambia tafadhali naomba unisaidie, huku nyumbani kwangu kuna matatizo makubwa. Dada huyu anaongea kwa hasira, naongea kwa wasiwasi. Cha alijitahidi kumwambia tulia basi, tulia tuangalie kitu gani nafanya, lakini ghafla dada anapiga kelele kubwa. Cha kwa macho yake anashuhudia huyo mtu akifanya mabadiliko, yani mabadiliko yanaanza kwenye macho na pua zinaanza kutoa damu kwa wingi, na baada ya hapo dada anaanza kubadilika na kuwa kiumbe cha ajabu. Cha amini kwa macho yake anachokiona, ilibidi atoke nje na hata kama kitu aendelee kujitetea tetea, lakini huku unamwona Walk anatoka bila wasiwasi, yani jamaa yeye haogopi la mwazini wala mkimswala. Haya, baada hapa Jisoo ikabidi na yeye aache gita lake kupiga sana mziki na inabidi aangalie, lakini namuona yule yule dada tayari ashabadilika kabisa. Lakini Jisoo alijua kama ni movie ama dada anamzingua tu kwa hali ya sasa. Jisoo anambia sasa imekuwaje wewe unaonekana kama hivyo, lakini sasa hivi vishindo vya kutaka kubomoa mlango, dada akashika lungu lake akaona acha nijipambatie, nijipambanie mimi mwenyewe, la sivyo hapa nitakufa. Lakini Walker alikuja kwa sababu naye Walker katika shavu lake ana alama kama ya kuungua. Akamwambia kuna shida gani? Anambia hapa kuna mtu alikuja ananitishia tishia. Akamwambia wewe tulia. Basi huyu hapa jamaa anaitwa Lee, na Lee huyu anakaa na mpenzi wake ndani humu. Lakini Lee yeye ni nyumba hii moja, lakini yeye anakaa upande wa huku chini karibu na supermarket hapa. Sasa hapa kunaonekana watu wa supermarket na baadhi ya vitu vishaanza kuonekana onekana kama vibaya, lakini bado hawajaamini vizuri. Sio wanamwambia jamani, hakika hawa watu wanabadilika, pigeni namba za huduma ya kwanza ili mradi wajue. Na huyu mwenye mzee baba supermarket anawashawasha taa, anaweka kama mazingira vizuri, anafunga funga milango, baada ya milango anafungua, lakini punde sio punde mbele wanashangaa baada ya kumkuta Barukutolu mrefu. Dada akakamata Samsung yake bwana, anaendelea kuchukua bwana. Huyu Barukutolu yeye alikuwa ni tayari ashabadilika, ni mtu ambaye tayari virus ashamuingia na kuwa shetani. Basi aliingia moja kwa moja na kuanza kufanya matukio makubwa na maajabu na kuua watu pale. Kina mama na kisamsung chake kimedondoka chini, lakini so alichukua fire extinguisher na kuanza kumpuliza naye huyu jamaa na kutaka watu warudi nyuma wajitetee. Baba wa supermarket anambona shangaa nini, hebu funga funga milango shetani atoke nje. Basi yule mzee wa baba wa supermarket alienda alifunga funga pale na kuna mtu alijitoa naye.
Maenelewa kumtoka naye kujitoa mwanga ili mradi kumtoa huyu shetani nje. Haya, baba supermarket Amina ambia jamani, kwa sasa hivi inabidi tuwe makini. Haya, na huyu maiti nafanya nini humu ndani? Angalia dunia sasa nje ilivyoharibika, na hao wote walikuwa watu tu kawaida. Cha aliangalia nje kwenye dirisha na mwisho wa siku akaamini, akarudi nyumbani kupoteza mawazo na kurudisha ile kumbukumbu iliyokuta familia yake kipindi yeye yupo ndani, lakini aliona kama tatizo kubwa ambalo limekuja na akagongwa na gari na familia yake ikapoteza maisha. Cha aliturudisha nyuma kidogo, na hata kwenye msiba wake baadhi ya watu walimpa lawama na kumpa fedhea nyingi na kumwambia vitu vibaya ambavyo havikustahili. Lakini Cha anaonekana kama alikuwa katika ndoto nzito ama njozi nzito ambayo hajui kitu gani ambacho kinaendelea. Mambo yale yote anaona kama maono. Upande hapa yule dada Eun Yun akiwa anatoka toka kidogo, mara jamaa hapa anamtetea Eun Yun kutokana na yule mdada ambaye alikuwa anataka kusaidiwa. Wok alimsaidia dada Eun Yun kadri awezavyo na alimdhibiti yule shetani kama jinsi mlivyoona hapo. Upande hapa kuna jamaa mmoja, yeye anataka kujua hawa ni viumbe vya aina gani, yaani hawa ni madaktari, lakini nao wapo ndani ya kota hii nyumba kubwa moja, wapo katika nyumba kubwa hapa, lakini watu wengi walikuwa tayari washaharibika. Hata huyu dada alipotoka na yeye na kilungu chake anataka kujitetea, na kweli alijitahidi kujitetea, na kabla hajajitetea vizuri, nyuma anatokea shetani mwingine, na ndipo yule mchungaji Mkatoliki alikuja akafanya show yake na kumkata panga vichwa, kumkata kichwa juu kidogo, na jamaa akaendelea kuamka tena, akajua amemua, lakini mchizi aliamka. Hapa dada anahangaika, jamani, hakika naomba tupande juu huku kidogo, juu kutakuwa na usalama. Yani wanatafuta hengo nzuri ya kwenda kukaa ili mradi matatizo yasiwakute peke yao, hata matatizo yakitokea yawakute wakiwa na wenzao. Upande hapa watu ambao bado hawajaathirika walijikusanya pamoja na wakiwa katika sitofahamu ya kubishana bishana, na huyu hapa jamaa yeye alikuwa kama ni mwanajeshi hivi. Kwa hiyo wapo watu wengi hapa ambao kila mtu anataka kukaa vizuri na kila mtu anataka kueleweka, lakini sasa mzee mwenye nyumba yake au mzee mwenye supermarket alikuwa yeye ni mkorofi mkorofi, lakini hapa anaonekana mwamba ameingia, mwamba yule na ni Woko. Mzee baba supermarket akamtia Woko na shoti, lakini Cha baada ya kuangalia dirisha tena vizuri, kuna maono anayaona kama ni dunia imeenda ishafikia mwisho na kiama kinakaribia. Kwa hiyo kuna vitu vingi anaviona, lakini kipindi wako hapa na mambo mengine huko wanaangalia wanafuatilia, hawakujua kama kuna kiumbe yuko ndani mule mule anawanyatia. Cha na Seo wote kila mmoja anaangalia kompyuta kwa upande wake, na kila mtu anataka kujua ugonjwa umesababishwa na kitu gani. Lakini Cha hapa kuna namna anaisikia na kuona kivuli cha mtu ambaye alikatwa panga tu kichwa, lakini hakumaliziwa. Ni yule nani mchungaji Mkatoliki, mwalimu wa Kikatoliki ambaye alifanya matukio. Lakini Cha kwa sababu alishasoma tabia za watu alijificha taratibu na kujua aendelea kufanya nini. Na upande wa hapa Woko amemfunga bwana, kwa kujua Woko labda naye ameathirika na amemweka kwenye kiti ili mradi jambo lolote likitokea asiwazuru. Bila kufahamu Woko anaweza kujitetea. Kuna mzee mmoja akajipendekeza bwana, Woko akamtia kichwa kimoja ambacho cha adabu kumwambia atulize shobo, aache mawengi. Upande hapa wanaendelea, dada hapa kuna password za nyumba hizi kidogo anajitahidi kuzifungua, na walifika mpaka kwa Woko kwa sababu alikuwa na mashaka na Woko, wamjue Woko ni mtu aina gani. Wakamkuta mtu kafungua na mabandeji mwili mzima, wale wakumfungua basi na wakotoka naye akaambia basi twende ukajumuike. Anaambia bwana Woko ni mtu mbaya sana. Lakini hapa wanakutana na jamaa mmoja Barukutoro mwingine ambaye naye tayari ameshaathirika na ugonjwa huo. Akaelezea jinsi ilivyokuwa huyu jamaa, umeelewa eh? Ilikuwa hivi, ilikuwa na huyu jamaa Woko, lakini kuna mambo tu kidogo tumezinguana mpaka hatua hii ya kufanyiana mambo kama haya imetokea. Lakini hapa tunamwona baba mmoja ambaye watoto wake walikuwa wanataka chakula na yeye alikuwa anaangalia jinsi gani anaweza akatoka kwenda kuwasaidia watoto. Cha jambo hili analiona, lakini pembeni yake hakuona shetani kama yupo hapo, na shetani yule alimpitia mzee na kumzuru, lakini yule shetani alimfuata Cha moja kwa moja na kumzunguka kama nyoka na kumwambia wewe lazima nikuue. Lakini kabla hajafanya tukio lolote, kuna mzee ambao chumba cha pili alimpa Cha msaada na akamwambia, dogo, namba yangu hii hapo ya simu, kama unaweza njoo huku tuongee vizuri, na angalia huko chini sasa hivi dunia imeshaanza kuharibika. Na akamwambia inabidi uje chapu kwa haraka huku, inawezekana nikupata kasilaha kidogo ujitetee.
Mzee akamwelekeza Cha jinsi namna ya kufika huko ili mradi wapate kuongea, na kweli Cha alifika na walizungumza, lakini alimkuta huyo mzee yeye ni mlemavu wa miguu, mlemavu ambaye yeye kazi yake ni kukaa tu. Akamtengenezea silaha moja ambayo inaweza ikamsaidia na kumwekea shoti, akamwambia hivi sasa hivi kwa hapa unaweza ukawaua, lakini kwa namna nyingine ni sawa tu na kujidanganya ama kupoteza muda wako kijana wangu. Basi Cha baada ya kuchukua ule mkuki na kuendelea kushota mpolampola kutaka kwenda kule kwenye chumba cha kuwaokoa wale watoto, lakini anaambiwa harufu na virus ambao watakufanya wewe uvute ndio ambao wanaweza kukupelekea wewe kupata nini, kupata matatizo. Kwa hiyo inabidi mjilinde sana na pua zenu. Cha yule kiumbe ambaye alikuwa amekatwa kichwa juu na bado kiwiliwili kinatembea, aliweza kumwangamiza Cha kwa sababu ya ile shoti na ikamtekeleza. Huku ndani ya supermarket kuna malumbano mazito, watu wanataka kuchukua dawa ili mradi kuendelea kujikinga. Seo na mpenzi wake yani kama wamekuwa hawaelewani hapa, na huyu dada na kijibwa chake muda wote kakikumbatia kijibwa, kijibwa kimekuwa kinoko kinakolomea kolomea watu. Cha alikuja mpaka hapa na kuwachukua wale mabinti wa ule mzee kuwaokoa, lakini Cha na yeye ghafla damu zinamtoka kwa wingi ndani ya pua na anajitahidi kukaa kupambana na hali yake, kwa sababu inategemea ukiwa afya yako mgogoro, kwa haraka unabadilika kwa kiumbe cha ajabu endapo damu nyingi zitakutoka. Lakini katika hali hii akiwa anafanya anataka kufanya mabadiliko, na yule kiumbe wa ajabu alimuona. Kwa hiyo ikabidi Cha ajitahidi kutetea hawa watoto kabla hawajadhurika. Akamshika yule kiumbe mguu na akamwambia watoto kimbieni. Watoto wale wakaanza kuondoka eneo lile la tukio. Haya, Cha alipambana vikali, lakini Mungu sio Asmani, alikuja tena yule mwalimu na kumtetea Cha na kumchukua kumtoa katika sehemu ile hatari. Lakini kile kiumbe kumbe kilipigwa shoti tu na sasa hivi kimebanguliwa juu kabisa na bado kinatembea. Haya, lakini upande wapo anakutana na baba mmoja hivi naye shetani mkubwa tayari ashabadilika. Sasa hawa wanapigana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu kila mtu anaonekana haoni, na au unapobadilika kuwa hivi unakuwa uelewi la mwazini wala mkimswala. Upande wapo watoto wanagongesha hodi bado waweze kuingia baada ya kumkimbia yule kiumbe, lakini hapa wanakutana na yule mama na kiumbe anakutana na yule mama akiwa na mtoto wake. Kiumbe alimsagasaga mama vibaya na kutaka kumuua, lakini mama kuna kumbukumbu anaipata kuhusu mwanae na anachekacheka, lakini mama kipindi mtoto anataka kuliwa na madaktari na baadhi ya watu wote swala lile wanalishuhudia, basi yule mama mzuka wa ajabu ulimpanda na akaanza kumng'atang'ata yule kiumbe na kutotaka kuelewa hili wala lile, yani akajikuta tu anakuwa na nguvu za ghafla na kumng'ang'ania. Lakini mchungaji kama kawaida yake, mwalimu yule wa Katoliki aliingia na kumkata yule jamaa na mwisho wa siku kumpelekea yule mchizi kutokuona na kudondoka juu ya gorofa kubwa. Lakini kwa upande wa mama na yeye anabadilika na kuwa shetani na kutaka mtoto wake alelewe. Dogo alimwambia kwa hiyo shoga yangu naye tayari tena kwa shetani, chukua watoto haraka sana muondoke hapa eneo la tukio. Basi wakachukua yule mama kwenda kumhifadhi sehemu nyingine, imadi hataki badilika asiwe na madhara, wakamfungia ndani ya chumba kikubwa. Hapa wanakuta kuta manyaya yamekatika katika na kurudisha umeme upate kuwaka, lakini hapo wanakuta taarifa ya habari ambayo sasa hivi na rais anaelezea juu ya viumbe hawa. Basi kipindi rais anaelezea, ghafla na rais alibadilika na watu wakamshuti bwana. Yani rais wa nchi tayari ashabadilika kuwa kiumbe cha ajabu na watu wamemuua. Sasa raia wanazidi kuchanganyikiwa na kupata sitofahamu, umeelewa, hawajui kitu gani cha kufanya. Huku bibia anazibaziba eneo lake la mguu ambalo limepata majeraha kidogo na kuleka saa yule uyun. Lakini kipunde nani dada mmoja hapa kipindi anaondoka alivutwa na utandabui mkubwa na kumtia ndani. Sasa hawa hapa wakawa hawamuoni na wakawa wanaenda kumuulizia ulizia, bwana, kuna ndugu yetu alikuwepo hapa, ni baba yule mwenye nani, mwenye supermarket ambao walikuwa watu wengi nao walikuwa wanataka vyakula. Sio alirudi na vyakula vya kutosha, maana sio yeye alimwacha rafiki yake pale na kwenda kutafuta vyakula, na hata kama alipomtafuta na network yake na signal yake ikapatikana. Sio bwana, ikabidi atoe tangazo, jamani, kama mko karibu mnahitaji chakula njoeni huku kwa sababu huku kuna watu salama. Baada ya watu kusikia lile tangazo, wakataka kutoka mbio kuja huku, lakini kumbe walikuwa wanahatarisha maisha. Na huyu jamaa askari alipotaka kujitetea au kumtetea mwanamke, askari au mwanajeshi yule alikufa vibaya, na mbele ya watu macho yao waliona jinsi mtoto anavyoangamia na askari yule alipojitoa kwenda kumtetea, na kosa likawa kwa Seo, kwa sababu Seo bila kutoa tangazo hili asingehatarisha maisha ya yule mwanajeshi pamoja na yule binti.
Yaani kufa kwa ajili yake yeye kwa kufuata hivyo chakula. Hapa Cha na huyu baba hapa wanaongeongea, jamani, sio muda wa kubishana huu. Huu ni muda wa kuangalia tunalimalizaje hili swala, kwa sababu mnapobishana kila kitu kinaenda kinazidi kuwa kigumu. Mama anaambia wewe jamani, hata sielewi, naona kambwa kangu ndio ambacho kinanipa furaha. Yaani yeye ni mpuzi tu. Na hapa wanaendelea kufanya utafiti, lakini huyu dada ambaye alichukuliwa na tandabui mzito hapa anajinasua kidogo na kutaka kumkimbia yule tandabui. Mungu alimjalia, alivua nguo zote alitoka, lakini tandabui yule anaendelea kumpa kashikashi ambayo ye mwenyewe haamini anajinusuru vipi. Dada akaendelea kupambana na akavunja kioo na kujikatia ule uwaya au kamba ile ya buibui ambayo alimfunga kwenye shingo yake. Hapa dada anatafuta location ya kuondoka humu ndani, ataondokaje? Na angalikuwa yuko peke yake. Dada angalau alivyokata mwili wa mazoezi kabisa, sio mwili wa mtu mzembe. Akamtia ngumi yule jamaa, ambaye mambo gani unafanya upuzupuzu kukimbiana sio? Basi akachukua nguo akavaa pale, wakaendelea kuyajenga. Lini wakaendelea kuangalia yule tandabui jinsi infection na hasara anazozipata, lakini hapa Mungu alijalia tena wakapata tangazo sasa kutoka kwa dada mwanajeshi mkubwa mwenye cheo yake na nafasi yake, akitangaza jinsi ya madhara na matatizo yanavyoanza kukukuta mpaka joto la mwili linapanda na mwisho wa siku unabadilika na kuwa kiumbe wa hatari na si tena mwanadamu. Kwa hiyo watu wote ambao bado hamjaathirika mjiangalie, kwa sababu hizi virus zinaua, hizi virus ni hatari, na ukitaka kuziua hizi virus inabidi ufanye hivi, uzipige kichwani na usikatekate vipande vipande, kwa sababu visilete madhara. Haya hapa inaonyesha hata ndege helikopta ambayo imepata ajali, na mwisho wa siku walipomaliza kusikiliza zile habari walikutana tena na mwili ambao umeshakufa. Waliposearch walikutakuta mashine za kunyolea, baadhi ya vitu, jamaa maiti yule ambavyo amevichukua. Lakini hapa punde si punde tatizo linatokea. Cha anapigwa tena na kitu kizito na kudondoka chini. Yaani Cha alipopigwa tu alirudishwa tena nyuma katika maiti ama katika ajali ya babake na mamake. Anaona tukio lote limetokea, na hapa watu kipindi analialia watu walimtoa. Cha anakuja kuzinduka tayari washamchukua wenzie na wamemsaidia. Yaani udogo anapopata tatizo anarudishwa nyuma. Lakini akasema je, ilikuwa kwenye ndoto ama ni kweli? Na kuangalia tukio lote lililotokea ni kweli. Lakini hapa watu wanaangaliana kinokonoko na kiroho mbaya, wote wanamuogopa Cha. Ina maana Cha kama alibadilika na kuwa kiumbe hatari ambaye hakujua afanye nini, na watu wakaanza kupigana kula. Hapa sasa hivi wanampigia kula Cha, ikiwezekana Cha aondoke, lakini bila kujua hizi kula anazozipiga hapa au wanataka au Cha aondoke. Na Mungu akamlani baba mwenye eneo, na yeye pale pale akaanza kutoka na damu nyingi puani. Ukaona sasa hivi tuna watu wawili ambao tunapiga kula. Cha akamwambia mimi siogopi, mimi nakupigia kula wewe ubaki, japokuwa wewe unataka mimi niondoke. Basi mzee kwa wasiwasi na watu wakaona sasa mbona tunazidi kuathirika na ugonjwa sasa kushamia ndani, tufanyeje? Watu wana tumtoe. Baba mkwe anambia jamani, mnitoe mnipeleke wapi? Lakini kumbe mzee naye alikuwa anawaza tu, anaota. Mwisho wa siku kuamka na kumfuata Cha akamwambia wewe mbona umeathirika kama mimi, lakini wewe unawezaje kujicontrol? Akamwambia unajua mimi naweza kujicontrol kwa sababu matukio watu wote hawa waliokufa, yule mwanajeshi nani yule, wote walikufa kwa ajili ya kutetea watu, hawajafa tu kwa mapenzi yao. Kwa hiyo inabidi tuteteane. Mama huyo anaangalia picha vizuri, ana wasiwasi hapa, lakini mama alikuwa anamtia dada moyo kwa sababu dada mume ambaye amefariki yule mwanajeshi alikuwa na mimba ya huyu dada. Dada tayari ashashika mimba ya mtu hapo. Sasa hawa anakumbuka picha zile na boyfriend wake kipindi wako hai, hana cha kusema. Kwa hiyo sasa hivi nchi ishaharibika, na huyu jamaa anachekacheka tu na kukumbuka mchizi jinsi alivyokuwa anapigana naye muda ule, kipigo kikali. Umeona jamaa kutoroka na kuja huku. Basi chizi alielezea vizuri tu na akamwambia jamani, angalieni, mimi sijaathirika, mimi sijaathirika na kuwa kiumbe cha ajabu, hizi ni kipigo tu nilipigwa. Akawa anaelezea, lakini ule mtu wake mkorofi wake alikuja uso kwa uso. Lakini hapo anaonekana huyu nani jamaa ambao yeye ni mwalimu alizuia ile tukio lisiendelee. Haya, jamaa hapa anatoka kwenye ndoto, anamuona huyu jamaa alikuwa mbele yake. Yaani mchizi anaanza kuona vitu kabla ya mtu mwingine. Na maana sasa hivi amekuwa nusu binadamu nusu shetani. Cha ana uwezo wa ajabu ambao ndani ya mwili wake umejificha na bado hajajitokeza tu vizuri. Dada hapa kaja huku, mama anakatakata vitu. Sasa unajua tena wajawazito au watu wa kutamani tamani tu, na mwisho wa siku anaangalia watoto hawa, lakini kama kuna sitofahamu mama simuelewi.
Haya, mzee wa kuunganisha unganisha, engineer anaendelea kuungaunga kutengeneza mitambo, na mwisho wa siku mzee baada ya kuunganisha unganisha mitambo, kuna jambo anaenda kulikuta, ni kama kuna kiumbe ambacho kinatengenezwa kipo ndani ya buibui mkubwa au utando mzito wa buibui ambao upo ndani ya chumba maalum. Cha na Seo walijadiliana waenda kufanyaje, na huyu baba mwenye nyumba akaambia, bwana, inabidi tufanye juu chini, madi tukitoa, japokuwa mimi nimeathirika, lakini toeni. Cha na Seo waliongea sana kiundani, waangalie namna gani wanaweza kwenda kutoa lile uchafu. Na huyu mzee kama kawaida, kwa sababu ni sharpshooter mzuri na alikuwa mwanajeshi wa zamani ambao alipelekea mpaka miguu yake kaikosa, alilenga kuangalia huyu kijana abidi afe. Mwisho wa siku walifunga mlango. Huyu jamaa huku alishajua kwamba huyu mchizi hayuko sawa. Umeelewa? Aliomba nani vitu, akaanza kufanya fanya vurugu hapa. Ba nyinyi ulinzi gani ambao mnaweka? Naomba ni funguo. Akampa funguo. Na Cha na Seo huku wanaambiana tukifanya masiala tunakufa. Na dada hapa anamkoromea mchizi vikali, anaambia mnajua cha kufanya. Cha huku anaangaliwa na namna gani na matukio mengi anapitia na jinsi damu zinavyomtoka anapotaka kubadilika. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na mashaka na mwenzie. Umeelewa? Hata Seo na huyu demu walizungumza mambo mengi sana, kwa sababu sasa hivi kila mtu amebadilika. Kwa hiyo kama vipi tupige kura, wanaotakiwa wabaki wabaki, wanaotakiwa kuondoka waondoke, kwa sababu hapa hatuwezi kuchanganya watu wazima na wabovu. Watu wakaanza kuja juu na wakaanza kujadiliana. Kwa mzee naye kumbe sasa hivi tayari ameshaathirika sasa. Umeelewa? Lakini sasa hapa kuna watu kama watatu ambao wote wanatiliwa mashaka kwa sababu macho yao yashabadilika na viini vya macho vishakuwa sehemu moja, na wakaelezea jinsi walikuwa wanafanya uchunguzi na kuangalia watu watatu hao ambao ni Cha, Wok pamoja na huyu mzee na huyu mchizi aliokuja sasa hivi hapa hawamuelewielewi. Basi huku kuna jambo zito linatokea. Kuna kiumbe anakuja anamchukua Cha na kuanza kupambana naye, lakini dada mmoja mwenye mishale ambaye anajua kupiga vizuri alikuja alisaidia ile tukio, Wok hakupoteza tena maisha. Umeelewa? Na ule utumbo ambao umekamata kamata, dada si mwingine bali kwa Yori. Yori alikuja na mtu ambaye amejifunga maxi, ambaye yeye alikuwa na kitabu kimoja alikiokota hapa hapa ndani ambacho kinaelezea jinsi ya hawa viumbe, jinsi ya kuwaua, jinsi ya kupambana nao kiundani na kiundani. Lakini mzee ambaye alijifunika sura na binti yake Yoko walimsaidia huyu jamaa pamoja na pamoja na huyu nani Cha, na huyu mzee alikuwa anaitwa Gilisolo. Gilisolo ni mzee ambaye akaja na Yori, yani dada huyu mpiga mishale. Basi lakini cha ajabu alichokiona kwa Cha, kokote kulipochanika basi kunajifunga, na akamuogopa, akamwambia bwana, inabidi uondoke bwana. Lakini kumbe alikuwa anamtania, atamwambia bwana, endelea kukaa kwa sababu mpaka sasa hivi huna madhara yote, hata kama unapobadilika huna mtoto ambaye unamuumiza. Lakini upande hapa mama mwenye nyumba au mama mwenye nani yake bekari yake anakaa na kisu limadi kumwogopa mumewe kama atamzuru. Mumewe alikuja juu na kutaka kumkata vibao. Sasa mume anaambia mke wangu, tumekaa miaka yote sasa hivi unaniwinda na kisu kwa nini? Mama anamwangalia, lakini hapa tunamwona yule kijana ambaye yeye na yeye vile vile ana madhara, lakini madhara yake bado hajamkamata vizuri. Kama kuchanganyika changanyikiwa kuna kuja mara kunaondoka. Jamaa alichukua funguo kumtafuta huyu jamaa yake ambaye alimpiga kipigo kule na kujua huyu jamaa tayari ameathirika, anaweza kuleta madhara muda wowote, na kuanza kumtafuta. Lakini alikuta picha nyingi, kumbe na maana jamaa huyu alikuwa yeye muuaji ambaye alikuwa anafanya mauaji mazito kwa watu. Lakini kipindi hao anashota mpola mpola, wanaangaliana lile toto ambalo liko ndani ya ule wavu, umeelewa? Kila mtu anapata sitofahamu ya kuogopa, na dada alikuja kucheki hapa, alikuta ana mimba. Haya, wanaendelea kutaka kujua namna gani wanaweza kujiokoa ama namna gani ambao wanaweza kujizuia. Akatuma bendera nyeupe ya kuandika kama wanahitaji msaada, na jamaa alichana, jamani, mnang'ang'ania mimi nimeathirika, angalieni, kwa sababu alimweka kantini. Lakini ni makosa ambayo ameyafanya kumruhusu jamaa achanganyikane na watu, ni makosa makubwa, kwa sababu maisha yanabadilika muda wowote, na mtu akishapata madhara anabadilika muda wowote. Jamaa hapa alidondosha simu na hajataka kupokea, lakini kipindi anatoka ule mchizi alishika bonge la nyundo na kuanza kumpiga naye. Kutokana na nguvu yake ni ndogo kwa huyu jamaa, jamaa alikuwa shaathirika muda mrefu, lakini naye anajicontrol, basi mkono wake ukawa nchi hii. Jamaa alijitetea vikali na kumsambaratisha huyu jamaa ambaye tayari alikuwa tayari ameshaathirika na kumtoa nje ya nyumba, kwa sababu matukio ambayo anataka kuyafanya ni mazito. Kipindi Woko anamtoa huyu jamaa na kumpeleka nje, Woku yeye alikuwa bado ni binadamu na akataka ajifungie huko nje. Watu wakamwambia Woku, haina haja wewe kujifungia huko, Njoo tu tukae wote, utapoathirika, umeelewa? Tutajua tutafanya maamuzi gani. Wok kwa uchungu na nani, basi ikabidi atulie, na huku mwanadada huyu anamtuliza huyu mwanadada mwenzie, kwa sababu mambo ambayo yanatokea sasa hivi ni mambo ya kufarijiana tu, kwa sababu dunia yote imeshaangamia. Na asubuhi walimzika yule askari ambaye alijitoa kwa ajili ya yule mtoto kumsaidia pale kwenye chakula, na dada huyu na yule mchizi ambaye aliuawa pale, na wakataka kama kuwa kitu kimoja, lakini mama ambaye yeye anamiliki hii restaurant pamoja na mume ambaye tayari ameathirika bado ana madhara, huku mzee anaendelea kutengeza silaha na dogo Cha wakampa silaha yake ili mradi aendelee kuwapa ulinzi. Lakini hapa wanaendelea kuona mambo yanavyoendelea kujitengeneza na watu viumbe jinsi kuwa hatari kwa maisha yao, yani vinapigana wenyewe kwa wenyewe, na hata huyu mchizi alivyokufa alivyouawa, Cha mambo mengi anayaona, lakini sasa anakumbuka ile virus alipatia wapi, na mchizi Wok alijua na yeye maisha yake yanaelekea vipi, kwa sababu unapopata saa, yani unapopata madhara ya ile tatizo muda wote unauawa, na wengi ambao walikuwa nani wanauawa. Hapa kuna jamaa mmoja yeye anamtafuta binti yake, jamani, nimenionea mwanangu. Ndio mzee, dunia imeshaharibika sasa hivi, ingia ujitetee usije ukapoteza maisha. Na hakuwa mwingine ni Woko, yeye binti yake alitekwa, kwa hiyo alikuwa anapita anamtafuta binti yake muda wote. Kwa hiyo sasa hivi na binti yake yule ambaye alikuwa na matatizo ya pumu, kwa kama amechanganyikiwa kwa kumpoteza mwanae, na Wok ndio kitu ambacho kinamchanganya muda wote na kuwa serious sana, na huyo jamaa anasadikika aliyemuua ndiye ambaye alimchukua binti yake na kumfanya kitu kibaya. Wok ameamka kutoka katika usingizi mzito na kukuta watu wanajadiliana. Mama alimshukuru Wok kwa sababu mama alitetewa na Wok na akataka kumpa chochote cha shukrani. Wok akamwambia kwa wakati huu hela yenyewe haina thamani, kwa hiyo hata kama unanipa hela au unataka kunipa zawadi sina matumizi nayo, kwa sababu dunia imeharibika, na kutaka kuchoma hela moto ili mradi amthibitishie kama hela sasa hivi haina thamani. Na kweli alichukua picha ya binti yake, akachukua picha za yule zote akachoma. Lakini hapa kuna mwanadada na yeye tayari ashabadilika, ikabidi wamzuie na kumteka na kumweka katika sehemu maalum ili mradi mtu usichanganyikane na watu wazima. Hapa wakaenda kufungua geti ambalo lilifungwa kwa wavu mkubwa, na Seo anamwambia kwa hiyo ina maana huku katika masuala yenu na department yenu ya uchunguzi hamjajua tu namna gani ya kufanya. Akamwambia sikiliza, acha kwanza nikachukue dawa, alafu nikirudi katika department tutaangalia tufanye vipi. Huku vipimo vinaendelea na ule mzee Yongsali pamoja na binti yake Yori wanaendelea kufanya vipimo. Kwa hiyo inabidi sasa hivi kila wakati watu wanapimwa joto, wanapimwa mwili, lakini Cha walishajua Machaa ameathirika. Cha alikuwa anajitolea kwenda kuchukua madawa, manini, mazingira, imadi kuwasaidia watu wa hapa. Na mzee alikuwa anampa funguo hizi na kumpa kipaumbele ili mradi maisha yaendelee. Seo alikuja kwa huyu mzee mchunguzi, na watu wengi walitaka kumtenga Cha, lakini Cha sasa akawa anawasaidia kuwekea mitego mbalimbali, ili hata mashetani wanapokuja au viumbe hatari vinavyoingia ndani ya nyumba yao wapate kujua jinsi gani ya kujilinda ama kuwasikia. Na kweli viumbe vinavyokuja wanapata kuwasikia na wanapata kuendelea kujikinga, wakae vipi, wajifiche vipi, mradi maisha yao yapate kukaa sawa. Maisha yanazidi kwenda na wakati unazidi kuyoyoma, lakini hapa leo kuna yule mzee tayari muda mwingi umepita na akabadilika kabisa na akawa na nywele mwili mzima. Si mwingine bali ni yule mzee ambaye alikuwa humu ndani ya supermarket na mkewe ndo yeye alikuja hapa. Sasa anampiga, anamwambia mke wangu, muda mwingi tumekaa mimi na wewe, lakini ndo hivyo nimeathirika sasa na kubadilika kwa kiumbe cha ajabu, niue, samahani nimeshindwa kukulinda. Jamaa alitoa maneno mengi ya kusikitisha. Mume anamwaga mkewe, lakini mke kwa uchungu alimuua mumewe kwa mikono yake mwenyewe, kwa sababu mumewe tayari alikuwa ashabadilika na kuwa kiumbe cha ajabu. Cha nafsi zake ziko mbili, yani kuna nafsi ndani ya kishetani na nafsi yake yeye ya halali, ambaye nusu binadamu nusu shetani. Huku mwanadada alifika, alitoa posho, alitoa hongo, akabeba madawa mengi na akaangalia dalili za ugonjwa ulianza muda gani na kitengo gani, alifuatilia vizuri. Lakini huku daktari akiwa anakoakoa na yeye kuna vitu anaviona na akazidi kuangalia, kwa sababu ugonjwa ulitengenezwa maabara kwa kutaka kuiokoa dunia kwa madhara au maradhi mengine. Lakini kipindi dada yuko hapa anakusanya kusanya hizi data na taarifa, wanajeshi walimkamata. Lakini wanajeshi wale si kama wanajeshi wema, bali ni mabanditi ambao Wamejifanya hao ni wanajeshi ili mradi wapate kujichukulia vitu kihalali, maana kuna watu wengine akili zao hawana. Cha bado anaendelea kubishana na moyo wake, yaani kuna muda anabadilika na kuwa kiumbe wa ajabu na mwisho wa siku, lakini yeye hafanyi madhara anapobadilika. Kwa anajikuta kama anajikatakata, kuna alama nyingine zinatokea mwilini, lakini dakika ngapi, 10 15 ile hali inamtoka na kuwa kiumbe cha kawaida. Kwa hiyo ndo maisha ya Cha ambao alikuwa anaendelea kuishi. Watu wanamwambia tu Cha, bwana usijali, inabidi upambane tu na hali yako na utusaidie. Seo alimwambia maneno mengi Cha, lakini hapa anaonekana mtu ambaye tayari ameshafungwa hapa, na si mwingine bali ni yule dada ambaye alikuja kuchukua vitu vidawadawa, na hawa watu wakawaonyesha jinsi wanavyofanya matukio yao, kuteka watu, kuwatotoa vitu, umeelewa? Na wakataka kupata ushirikiano wa dokta, na huyu dada ambaye alimkamata yeye anajifanya yule dada ambaye alikuwa anatoa tangazo muda ule kama dunia ishaharibika sijui hivi na hivi. Sasa mwanajeshi huyu ni mshenzi, lakini inaonekana hapa tandabui yule anazidi kutoa uroto uroto kwa watu ambao amewakamata, yani kuwazalisha virus kwa wingi. Umeona jinsi inavyokuwa na madhara jinsi yanavyotokea. Mtu kibadilika unakuwa zombi kabisa, yani nusu miguu inakuwa hivi, huko inakuwa hivi. Hapa dada anakimbiza mtoto mdogo yule ambaye nani anataka kuzuliwa na huyu tandabui, na mzee na miguu yake japo ni mibovu, alipambana vikali kumtetea huyu nani, kumtetea huyu binti ili mradi asiathirike. Hapa inaonekana huyu mzee na huyu shetani wanapambana vikali, lakini dada Sewori pamoja na watu wanapambana ili mradi kunusuru maisha ya huyu mtu. Walipambana naye vikali ili shetani, ili mradi kunusuru maisha ya mtoto na kunusuru maisha yao. Na mwisho wa siku mashetani nje yalikuwa mengi sana, kwa hiyo walipapatua ili mradi wapate kujitetea, lakini hali inazidi kuwa mbaya, hali inazidi kuwa ngumu. Walitotoa mpaka eneo fulani hivi na wakaanza kuwatiatia moto, na wengine wakawa wanadondoka chini kidogo. Kwenye kuwatiatia moto ilisaidia, lakini mzee naye hakukubali, japokuwa ni mlemavu, lakini alikuwa ni mzee mmoja ambaye alikuwa na shabaha vikali, na hata yule tandabuyu aliliweza, na mwisho wa siku nalo akalitia moto. Yani huyu alikuwa ni mtu HalfHuman half shetani, lakini nani Cha alikuja alipambana nao vikali wale mashetani, na yeye inaonekana kama kubadilika, na akaona nisije nikawazuru watu kidogo, akaingia ndani akamwambia jamani, Cha kibadilika anakuwa mtu wa hatari sana. Kwa tukio ambalo wameliona mbele yao, Cha kubadilika na kuwatetea vikali na baadaye kurudi katika hali tena kibinadamu, wakaanza kama kumuogopa. Yani Cha mwenyewe jambo alilofanya alijui kitu gani ambacho kimetokea. Kwa hiyo yeye hana lolote, unajua watu wanaanza kumuogopa ogopa. Mzee Yongsali akawa yeye anachekacheka tu mradi kufanya watu waendelee kumuona kawaida. Akamwambia angalieni, hata mimi mwenyewe nabadilika badilika, yani ikawa kama anachekesha chekesha tu kuwaweka watu katika mawazo. Lakini hapa na jamaa amekuja anaoga Seoli ili mradi asipate madhara, anaoga mwili mzima, anatoa uchafu wa mwili mzima ili mradi asije akapata infection yoyote. Lakini ghafla maji na anabadilika na kuwa meusi. Haya, tatizo tena linaingia mpaka maji sasa hivi yamebadilika. Mzee huku amekuja na Cha mpaka ndani, kuna baadhi ya notes anamuonyesha, lakini hapa kwa mbali kuna watu kama nadhani wabaya wanataka kuingia. Hapa huyu mzee mwingine mfupi mfupi ambaye na yeye yuko humu humu ndani akaanza kama kuweuka weuka, akaambia mzee, njoo huko, njoo tuleshee shida hapa, tulia, tutakupiga mabuti bure. Watu wafupi nyinyi, kwa nini mnakuwa na matatizo? Najua watu tupo kwenye matatizo sasa hivi, na nyinyi kwa nini mnataka kutuletea matatizo? Mzee Msala anamwambia, wewe kitu gani ambacho kinakufanya ambako unataka kushikia watu visu, sijui kuogopa, sijui hivi na hivi wauawe, sijui hivi na hivi. Wewe kama unaogopa nenda kakae peke yako, usije kukaa na sisi hapo ukatuletea mambo. Mbona sisi wote tumemwacha. Basi pale kawa na sitofahamu, kwa sababu watu wengi wanajua Cha atapokuwa na tatizo lile akishindwa kujikontrol atawaua ama atawazuru. Wanakaa Seol Walk pamoja na Seo na huyu mzee ambaye alitaka kuleta mashetani hapa kifupi nyundo huyu, wanazungumza namna gani wanaweza wakajitetea, namna gani wanaweza wakajiweka sawa. Upande wa hapa dada mwanamuziki Jisoo bado anaendelea kuwaliwaza watu, kupiga piga gitaa ili mradi kuwaweka watu sawa mawazo yao na akili zao, wasifikirie mambo mengi, kwa maana sasa hivi ni kujitia moyo tu. Lakini ghafla kuna watu wanawapokea ambao wamekuja kutoka hapa, lakini hapa nao wanafanya mawasiliano, dada anataka msaada. Kwa hiyo kuna kumbukumbu ambazo zipo zinaenda mbele na kumbukumbu ambazo zinarudi nyuma, kipindi wako shuleni, jinsi walivyopapua mpaka wanakuja hapa. Yani ni mambo mengi sana ambayo yamewatokea hawa vijana mpaka sasa hivi wanapata sitofahamu. Lakini mzee Wok Alichukua gari taratibu, aliangalia, lakini Cha aliona na kukumbuka mbali kipindi kile ambacho wako shuleni, jinsi walivyokuwa wanamnyanyasa nyanyasa, kipindi ambacho wanamuona yeye sio kitu. Ila mshikaji wake mmoja ambaye alijitolea na kumuona kila kitu na akamwambia, jamani, yeyote ambaye atamgusa huyu tena ni halali yangu, kwa sababu Cha shuleni alikuwa anaoneonewa kutokana yeye alikuwa ni mtoto wa kimaskini, umeelewa? Kwa hiyo mtoto wa kimaskini siku zote athaminiki, lakini sasa hivi Cha anaonekana yeye ndo kila kitu. Na hata hapa Cha hasira zake zinatulizwa, umeelewa? Na baada ya kuangalia watu na kuambiwa nini, kwa hiyo kuna kumbukumbu ambazo zinamjia na huyu jamaa yake kwa hapo hapo. Kumbuka mapito mengi sana ambayo Cha alipita nayo mshikaji wake, akaona no way out, huyu ni mwana tu, inabidi nikubaliana naye na nijue kitu gani ambacho naweza nikakifanya kikawa ni kitu kizuri sana. Matukio mengi sana Cha ametuonyesha jinsi walivyotaka kumgonga na gari, walivyokuwa wanamnyanyasa, walivyokuwa wanamuona kama yeye ni loser, ni mtu ambaye hafai. Kocha akiwa yuko hapa, hisia zile na taharuki hizi zina matukio yote anamrudia, na ukiona Cha anakumbuka mambo haya yote ya nyuma ambayo yamemtokea, ina maana yupo katika hali ya ushetani, na ushetani ule anapambana nao, yani usimbadilishe kuwa shetani, na anataka kuendelea kubaki kuwa binadamu. Lakini hapa wanaonekana kuna kama tofahamu gari, umeona jinsi ilivyokingwa kingwa kwa ajili ya kuzuia zuia mashetani wasipande, lakini ndio hivyo, kuna kiumbe mmoja hatari mkubwa hapa nje, ukifika tu yeye anaendelea na soga zake na maisha yake. Wakiwa katika mambo mengi wanayoyawaza ama waangalie kitu gani ambacho wanaweza kukitengeneza, huyu binti alipata matatizo na hapa wakawa na wasiwasi jinsi ya kumchoma sindano, na dada anawaambia endeleeni, tunaomba mnigee kitu cha kuzuia ili mradi mfanye operation yenu, ili mradi dada awe mtu mzuri asiathirike. Basi walifanya kila namna, lakini huku jamaa alikuja kupambana na hiki kiumbe ambacho kimesababisha hatari na kuwaokoa baadhi ya watu ambao walikuja pamoja na Woko wapate kuondoka. Lakini na yeye mzee ghafla hali ile inamtokea, damu zinamtoka. Mzee alipambana vikali na hili shetani. Basi si mwingine ambaye alikuja kuwaokoa hapa na gari hile, lakini hili shetani lilikuwa lina nguvu sana, na mwisho wa siku likadondosha ili gari kubwa ndinga ili madi lipate kwa zuru. Alikuwa ni yule dada ambaye alikuja kule, alitoka kule kwa wale majamaa manyang'ao ambaye alienda kutafuta dawa. Basi wakiwa wanapambana kujua namna gani wataweza kujinusuru hapa na hili shetani, maeneo hili shetani lilikuwa ni kubwa sana, yani kiasi ambacho walibahatisha tu wakaligongea, wakalisukumia gari huko, gari kaenda ikamkinda juu yake na ikazidi kumuunguza, na wengine wanapoamka akiwa tayari na vidonda. Sasa hapa sasa hivi watu waathirika ndani wako wengi, na wengi wanajizuia kwa sababu walishaambiwa hali hiyo inapokuja jitahidi kupambana nayo ili madi isiwaingie. Na dada alipata tatizo kidogo, Yori alipata tatizo na walimtetea Yori ili madi apate kukaa sawa. Lakini dada anakuja kuambia kuna watu ambao watakuja ambao sio watu wazuri, kwa hiyo inabidi mimi nimewakimbia kipindi bado naenda kuchukua dawa, na hawa watakuja kutuletea matatizo hapa, na wanafanya mambo ya ajabu au wanataka kuwaua watu kwa sababu wanajifanya wanataka kufanya nini, kufanya majaribio kwenye miili ya watu ambao ni wazima. Kwa hiyo Cha lolote ambalo linaweza likatokea kwangu mimi noma hata kitu gani, lakini mimi nimekimbia huko. Mama mwenye mgahawa wake au mama mwenye nyumba aliwaambia, jamani, tujiangalie na nani ambaye anaweza kunisaidia mimi kwenda kutafuta vyakula. Cha alikuja alimwambia, usijali mama, haina haja ya kulia, umeelewa? Haina haja ya kulia, sisi sote binadamu na sote tutakufa. Lakini huko unaona dada mmoja anaogeshwa ili mradi kutolewa virus kama ana bakteria ambao anaweza kuleta asali ndani ya maisha ya watu, ili mradi bakteria zile ziishe. Lakini hapa anaonekana anajitetea, na baada ya kujitetea Mungu alimsaidia. Lakini mzee Yongsali anahadisia hadithi mbalimbali za kutisha na kuzidi kuwapa watu moyo. Lakini ghafla yule jamaa alitoka kule na akaanza kula vitu ambavyo havitakiwi kuliwa, yani anakula mauchafu. Yani na maana hali ya hewa hii inapokukuta unatamani kula vitu ambavyo havifai. Jamaa kusoma nani vizuri, alimwona huyu ni mwanajeshi ambao kama ana virus, umeelewa? Na kwa kuwa alishajua kitu gani ambacho kinakuja kutokea mbele, walivunja kwa sababu huu ni mtego, Na hata ile bendera kutaka kuwa msaada ilikatwa kwa sababu wameambiwa au wanajeshi ambao wanataka wawasaidie ndio wanataka watu wakiwa wazima kama hawa walikopo hapa wawafanyie majaribio ya miili yao. Dada alimwangalia umama, naye umama punde si punde alianza kubadilika na kuwa shetani. Lakini yote ilisababishwa na ile harufu kali ya wale samaki. Samaki wale walikuwa tayari washaharibika, walishapata madhara huko baharini, na alipoletwa huku ikazidi kuwaletea madhara. Lakini hapa inaonekana mitego yote Chalo itega inakuwa sio kitu. Chali dondoka kutoka juu ya gorofa juu mpaka chini, lakini bado ni mzima. Umeona? Yani huyu jamaa mbarikiwa peke yake ambaye yeye virus hizi hazikumweza. Lakini hata huyu jamaa ambaye alikuwa anafanya usafi, mlinzi, kichwa chake kimekuwa kama nani sasa hivi, kama feni kinazunguka kulia mpaka nyuma, nyuma mbele, kulia kushoto. Na alipotaka kumuua huyu dada walipambana na yule mzee ambaye alikuwa ni askofu, ambaye yeye alikuwa muda wote analinda, lakini kutokana na nguvu zake za kibinadamu ni ndogo, alipambana hivyo na mkono mmoja ili mradi kutetea maisha. Mzee alijipambana sana huyu Mkatoliki, na watu waliona ile tukio. Huyu baba mmoja ambaye alikuwa anataka atake watu walioathirika, akaona akachukua atakurusha mafuta akashindwa seo, akachukua mafuta akaona bora mchome yule mchungaji na yule shetani na wote wafe, kwa sababu binadamu anapobadilika tena na kuwa shetani anakuwa ni hatari zaidi kwa maisha yao. Basi yule mchizi aliwatetea vizuri, na huku alibaki tu na kilio kwa sababu mchizi aliwatetea sana. Na mwisho wa siku alitoa chocolate na kumpa, ili mradi, kwa sababu jamaa alikuwa anapenda sana kumpa chocolate. Akamwambia hapana, hiyo chocolate hata kama sasa hivi unanipa mimi kwa sasa hivi haiwezi kunisaidia chochote, na kama baba mchungaji mwalimu tayari tumeshampoteza, kwa hiyo ni kitu ambacho kinanisumbua hapa na amani mpaka sasa hivi sina, lakini amna baya, kwa sababu kila jambo mpangaji ni Mwenyezi Mungu. Sio alikuja na dada alikumbuka ambaye nyakati zetu za mara kwanza alikuwa tunakaa vizuri, tunafanya mazoezi. Akamwambia ndio hivyo bwana Jisu. Na huu hapa ni upanga wa yule jamaa mwalimu aliyekufa, mtu wa kanisa. Na maana yule mwalimu mtu wa kanisa alikuwa mtu mwema sana na mtu ambaye alikuwa na upendo wa kila mtu, kwa sababu wengi wa humu ndani amewasaidia kama mnakumbuka, na upanga wake kuwatetea sana, lakini mwisho wake vile vile alikuwa anasaidia mtu, lakini ndio Mungu amempenda zaidi. Wale maaskari ambao walikuwa wanatafuta watu walikuta maaskari wengi waliathirika, wameuawa kikatili, na ikabidi wao waingie katika barabara karibu na huku mtaani waje kuangalia namna gani kina nani ambao waliua maaskari wao. Lakini hapa mzee aliona gari ile inakuja upande huu, na kwa sababu walishapata ishara yote na kujua watu wanaokuja wanakuja kwa mambo mawili tu, wanaweza wakawa wema ama wasio wema. Mzee Yongsari alianza kuambia watu, lakini yale yale waliyowaza na kuyaona ndiyo ambayo ametokea. Lakini hawa si maaskari bali ni mabanditi, walimpiga mtu visu vibaya na kuchukua kidole bado afungue ile nini briefcase, lakini ile briefcase ilikataa kufunguka. Hawa ni mabanditi, na mzee Yongsari alikuja kujichekesha, lakini naye walimchukua. Hata yule mzee kiguru au mzee mlemavu walimpa kasheshe. Lakini upande wa hapa tunaona kama lile yai ambalo liko ndani kwa muda mwingi linajitotoa, na baadhi hata ya watu waliuawa. Hawa mabanditi walifanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu wala kumpendeza yeyote. Hata mtu anachokonoa kidonda cha mtu anaambia aisee, damu yako bado mbichi tamu. Yani hawa ni uselamavi tu, yani kama panyarodi ambao wamejikusanya hawana shida. Lakini walikuja na mtu mmoja huyu hapa hatari. Mtu huyu hatari, umeelewa, alokuja hapa hana mswali ya mtume, na huyu mtu anaonekana yeye ana uwezo kama wa Cha ambaye ana nguvu za ajabu ambazo kabarikiwa. Walienda walichoma makanisa, walienda walichoma kila kitu na kuwaeka chini ya ulinzi wale watu wote na hata walokimbia. Mzee Wok alijitahidi sana kupambana nao, na mwisho wa siku aliendelea kupambana nao kutetea watoto wale. Hata watoto baadhi walishamzoea. Hapa wanaendelea kuongea namna gani wanaweza wakajiletea, na hawa watu ambao wamekuja na wameweka chini ya ulinzi. Hata mama huyu amepigwa pigwa vibaya na kuwekwa chini ya ulinzi, na mwisho wa siku alipigwa risasi na kufariki dunia. Yani walifanya unyama mkubwa sana ambao haukumstahili Mwenyezi Mungu. Hata Seo alipotaka kuingilia naye alikufa. Mama alikuja na kutaka kumwangamiza Cha, lakini Cha yeye ni nusu binadamu nusu mnyama. Hata alipochomwa kisu lakini yeye hakufa. Na yule mama kwa akili yake tu ya kipumbavu aliamua kufanya vile ni madi kujinini kumchoma Cha kwa hao watu, kwa sababu hao watu walikuwa wanamtafuta mtu mwenye nguvu za ajabu.
Lakini walipambana vikali sana nao kujinusuru nusuru na kujitetea tetea ili mradi nafsi zao na roho zao zikae sawa. Na hata alipogawa vile vidonge ameze vya pumo, walikuwa tayari wameshachelewa. Baba alimpata binti yake, lakini binti yake naye alikuwa yuko katika hali mbaya. Lakini yule mzee alijitahidi sana kuwapambania, na yule dada mwanajeshi alikuja, na mwisho wa siku alikuwa chini ya ulinzi akapigwa vikali, na baada ya kunyoshewa kuoshewa, basi watu walitaka kujitetea, lakini sasa utajitetea vipi na watu wengi wamekuja na wengi wana silaha. Huyu mzee mwenye kijichongozo hapa alikuja na kebei na kwa nini, lakini Cha, kumbukeni, ni kiumbe ambaye nusu binadamu nusu ni shetani. Hata yule mzee mwingine dogo alipokuja hapa, na yeye alikuwa anaitwa Jang Myong. Jang Myong naye alikuwa ni shetani ambaye yupo kama Cha, na kukutana na Cha hapa wakataka kupeana mikono madi waungane, lakini Cha alimwangalia tu, na mwisho wa siku aliokota vile peperusha ambavyo helikopta ya serikali inapita inagawa. Cha anamwambia, mimi mwenzio natetea binadamu, si huyu binadamu. Licha nimebadilika muda mwingi, lakini huyu binadamu. Jamaa anamwambia sawa, lakini mimi ndo mfalme sasa hivi ambao anaweza nikaongoza wanadamu wote. Na jamaa alimwambia, mimi ndo yule kitoto ambacho nilikaa katika tumbo la mama ambao ni shetani, na mama huyu ambaye mimi ameweza kunizaa, kwa hiyo mimi siwezi kufa tena, nimebadilika na kuwa mtu hatari. Kwa hiyo inawezekana ungana na mimi, kama haiwezekani niambie. Cha alitoka baada ya kufanya maongezi mazito na yule jamaa, na watu wote wakawa na eneo wanataka Cha aondoke na hawa watu ili mradi hatari waepuke. Cha alishusha zile bunduki zao, alimwambia, nyinyi, mimi ndo mtetezi wenu, hata kama nitaondoka hakuna kitachoweza kukaa salama, msidhani kama mtabaki salama au wataacha salama, watawaua tu. Jamaa alimwambia Nyamnyong, bwana sikiliza wewe uwe mtetezi ama usiwe mtetezi, sisi tushafanyiwa uchunguzi huko nyuma tulipotokea, tukateseka, tukadhalilika, tushafanyiwa majaribio ya mengi ya kutosha. Sasa wewe usidanganye watu na kuwatia watu tamaa. Wewe cha msingi tuondoke tukakufanyie majaribio ili mradi uwafanye hawa wawe salama. Cha akiangalia watoto wengine wana furaha, lakini kuna ujiuji ama uteute ambao unaingia ndani hapa na kutoka, na watu wakaanza kupambana nao, lakini nahisi mambo yote anayafanya huyu Nyamnyong, maana Nyamnyong yeye ana damu ile ya ujiuji, yani ya kimiminika ambacho kinatembea kama kemikali kali ambayo inatembea chini, ambayo yeye haigusi mchanga. Haya, Seo alikuja hapa na kutaka kujua huyu Nyamnyong kubwa lilomleta hapa ni nini, ni Cha ama ni kutaka kuwaua? Nyamnyong alimwambia kwa usalama wenu inabidi mtupe Cha tuondoke naye, na kama mtashindwa kutupa Cha, sisi tutachokifanya tusije tukalaumiana. Haya, Seo alimwambia maneno mengi Cha na kumtaka Cha aangalie namna gani anaweza kuondoka, kwa sababu alishakuwa ameshamzoea hapa na serikali au watu ambao wanajiita serikali wanataka kufanya majaribio kwa Cha ili mradi wajue Cha watamsaidiaje. Lakini yule dada mjamzito, ujauzito unataka kumshika na Wok akataka kumsaidia. Huyu ni dada ambaye anaumwa, anasumbua sumbuliwa na pumu. Lakini jambo lile Cha analiona, kwa nini mufanye hivyo? Na wanaofanya jambo hilo si mtu mwingine, ni huyu Nyamnyong ambaye amekuja hapa na kumpiga risasi huyu dada na kuanza kufanya mambo mengi na kuua watu waliokuwa hapa. Cha jambo lile hakupendezwa nalo. Cha ilibidi ajitoe kimasomaso kupambana na hawa watu ambao wamekuja hapa kuteketeza hawa raia. Risasi nyingi zikarindima na watu wengi wakauawa, lakini mambo yote haya anafanya Nyamnyong. Cha alimkumbatia Nyamnyong moja kwa moja na mkono mzito, lakini kutokana Nyamnyong yeye alishaweza kutetea hisia zake na kujitetea yeye kama yeye, alifanya mauaji ya kutisha. Lakini Cha alichezea kipigo na mara ghafla Cha anaanza kubadilika sasa. Jua lilikamata mwezi na mwezi ukakamatwa na jua, na Cha akawa kiumbe mmoja wa hatari ambaye hakuna mtu yote alitegemea kama Cha anaweza kuwa hivi. Watu wote hawaamini. Cha alipigana na Nyamnyong, Nyamnyong mpaka akakimbia, na Cha alimshinda Nyamnyong, lakini Nyamnyong alikuwa hana uwezo tena wa kupambana naye. Na ule mzee mwenye miba miba, mwenye nani, mzee ambaye anamsaidia Cha muda wote alikuja alimkumbatia Cha ili mradi kumweka Cha katika hali ya kawaida na asiendelee kuzuru watu, kwa sababu kujiongoza katika hali ile inakuwa kidogo ni mtihani. Lakini Cha alifanikiwa tena kurudi katika umbile la binadamu na kukumbuka amani yote na mambo yote alopitia na huyu mzee kampani nzima, kwa sababu Watu wote walikuwa hawampendi ila isipokuwa huyu mzee ambaye alikuwa mtu wake wa karibu. Cha alikumbuka watoto jinsi alivyowasaidia na watoto wa jinsi alikuwa anampenda. Cha alikumbuka mambo mengi sana. Hata mzee Yongsali alikuja, aliwaambia jamani, hakuna kitachoharibika. Kama mtoto anataka kibanio, nendeni sehemu fulani mkafungue na mchukue kibanio. Mtoto aliletewa kibanio bwana, kwa sababu alikuwa anataka kubana skafu yake. Huku anaonekana mzee Yongsali na yeye hali yake sio hali, kwa sababu kumbukeni mzee Yongsali naye alishatokwa na damu puani. Hii ni mwanzo tu. Hata yule jamaa ambaye anasadika Nyamnyonga ameuawa, kumbe Nyamnyonga hakuuawa. Nyamnyonga alikimbia tu mziki ule, na kwa sababu alikuwa uwezi, na akaingia ndani ya gari kubwa na kuleta wanajeshi wenzake kwa wingi katika eneo lile lile ambalo Cha yeye yupo, na watu wote wakatangaziwa, bwana mtoeni huyo Cha tuondoke naye, isipokuwa kama mtashindwa mtauawa. Basi watu wote wakaanza kumpa baraka Cha na kumuona kama Cha mwenzao, lakini mabomu mengi ambayo ametegwa huku yakaanza kulipuliwa, ili mradi kama wataendelea kubisha watu wote walikuwa humo ndani wateketee katika handaki hizo kubwa. Lakini Mungu tu aliyowasaidia. Yule jamaa alijua mapema kuchimba handaki na sasa hivi ndilo ambalo wanalitumia kupata kuondoka. Cha yeye aliwaaga vizuri, akaambia nyinyi nendeni, mimi acha niende nikapambane nao. Mwanadada huyu Uyun yeye alishaanza kumpenda Cha, lakini hakutaka Cha kwenda kujitoa kimasomaso kama vile imadi kuwatetea yeye. Lakini Cha aliwaambia nendeni, kwa sababu mimi siwezi kufa. Jamaa alipigwa risasi nyingi sana na mambo mengi na matukio mengi anayakumbuka kipindi anaondoka, baraka zile za ile familia, akaona bora leo ajitetee tena kwa ajili yake. Hata umama mwenye mbwa alitoka tena na kumkumbatia, lakini watu wengi walisaidiwa na watu wengi walikufa. Huu ni mwanzo tu wa hii recap yetu, na bado part 2 inakuja ambayo tunaiandaa, iko jikoni tunaipika. Ni hapa hapa Tamu Recap TV Max. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kushare. Huu ni mwanzo tu. Chao, tukutane katika recap inayokuja part 2.